Mtakumbuka tarehe 12 tulifanya kikao cha wadau wa kilimo na tukakubaliana kwa pamoja yale tuliyokubaliana juu ya mfumo wetu huu kwamba unaanza rasmi mwaka huu. Lakini hapo maneno ya hapa na pale ambayo inawezekana wapo watu kwa makusudi wanaamua kuwapotosha wakulima. Tulikubaliana kwenye kikao kile, na ndio msimamo wa wilaya kwamba wakulima wetu wadogo wadogo watauza zao la ufuta huko huko waliko, lakini wale wafanyabiashara ambao watawanunuza wale wakulima, hatutaruhusu zao la ufuta litoke kwenye halmashauri ya wilaya ya Songwe bila kupitia kwenye stakabadhi ghalani. Na wapo watu ambao inawezekana wanahoji kwa nini hili? Tuna sababu za msingi nne. Sababu ya kwanza, wakulima wetu wamenyonywa sana kwa muda mrefu. Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, anamkopesha mkulima shilingi milioni 1, anataka apewe tani 3 au tani 4 za ufuta pale atakapovuna. Hiyo haikubaliki hata kidogo kwenye serikali hii ya Mama Samia. Kwa hiyo kupitia mfumo huu utatusaidia kupandisha bei ya ufuta kwa wakulima wetu wa kawaida kabisa kule vijijini. La pili, mpaka leo tumeshuhudia wenzetu wa wilaya jirani wanafaidika na ufuta wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, sitahitaji. Tunakosa kodi, tunakosa mapato. Kupitia mfumo huu utatusaidia kuongeza mapato ya halmashauri ya wilaya yetu ya Songwe. Lakini tatu, mfumo huu utatusaidia kupata takwimu sahihi ya ufuta unaolimwa wilayani Songwe. Nyewe mnajua kwamba serikali inatoa ruzuku kwa baadhi ya mazao yanayolimwa kwenye eneo fulani. Hatupati hiyo ruzuku. Ruzuku wanapata wenzetu wa wilaya jirani. Jambo hilo hatuwezi kulikubali hata kidogo.
Mwaka huu sisi Songwe, mazao ya ufuta, zao la ufuta tunauza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Tulishapitisha kwenye vikao halali vya kisheria vya waheshimiwa madiwani, tumetoa elimu kwa wananchi, tumepitisha kwenye kikao cha wadau wa kilimo tarehe 12 mwezi wa 4, na sasa kinachofuata ni utekelezaji. Zimekuwepo kelele nyingi, lakini tunafuata yale tuliyokubaliana katika vikao vya kisheria na mikutano ya kikanuni, ikiwepo kikao cha wadau wa kilimo. Tulitangaza taratibu, watu waliuliza, tukawafafanua wakaelewa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni ununuzi. Hatujakataza mkulima kuuza kwa jirani yake, kuuza kwa mchuuzi mdogo mdogo, wauziane, hilo sisi hatujafunga kabisa. Lakini atakayenunua lazima apitishe kwenye chama cha msingi, auze kwa mfumo wa stakabadhi ghala. Na huu ndio msimamo wetu wa wilaya, wa halmashauri ya wilaya Songwe. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tunapoondoka hapa, twendeni tukawaambie wakulima wetu kwamba tarehe 5 tunafanya mnada wetu wa kwanza wa ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghala.
Kauli yangu haitofautiani na kauli walizotoa Mheshimiwa DC pamoja na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na maazimio ambayo tuliyafanya kwenye kikao chetu tarehe 12, kwa sababu sisi ni kwamba tumeshajiwekea hakuna ufuta utakaotoka nje ya wilaya kabla hujapitia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, na ndicho kitu ambacho tunaenda kukisimamia. Na ni kwa nini tunasema kwamba tunamwambia mkulima auze sehemu yoyote? Kwa sababu malalamiko aliyoleta kwenye ule kikao cha wadau ni kwamba wakulima kuna ambao walishakopeshwa na watu fedha. Sasa ili waweze kuwapa zile kufuta, sisi hatuna shida, lakini tutaenda kufanya mnada hiyo tarehe 5 kwenye ghala la Kanga, ambako tunaamini bei itakayouzwa pale hakuna mkulima atakayekubali tena kumuuzia mtu pembeni. Tuseme wakipitisha ndani ya mfumo wa stakabadhi ghala, Cha kwanza ambacho sisi tunakitaka pale ni takwimu sahihi za ufuta unaolimwa ndani ya wilaya ya Songwe. Na takwimu hizo zinatumika wapi? Zinatumika pia na serikali kwa ajili ya kuleta pembejeo stahiki kulingana na takwimu ya ufuta ambao umelimwa. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 23/24 sisi tumepanga kwenye bajeti yetu kugawa mbegu bure za ufuta kwa wakulima wetu watakaofanya vizuri. Sasa ili kuweza kujua wakulima waliofanya vizuri katika kata zote, ni lazima tuweze kupata takwimu sahihi kwenye mauzo.
Hii ndio Chapride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.